Hakuna njia yoyote ya shortcut ya kumfikia Bwana Yesu kama hutakuwa na toba ambayo ni ya kumaanisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kiwango chako cha kumwamini Yesu ndio kiwango chako cha uponyaji na baraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kiwango kikubwa cha kuzidisha kumwamini Yesu Kristo ndio kiwango cha imani ambacho kinakupelekea kutafuta matendo ya kweli ya Yesu Kristo ambayo yatabadilisha mfumo mzima wa maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Nisikilize. Mara kadhaa tumekuwa tukimkosea Mungu katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Tumemkosea Mungu kwa mawazo yetu. Tumemkosea Mungu tukiwaza tofauti tofauti katika maisha yetu. Tumekuwa tukimkosea Mungu kwa matendo yetu. Tumekuwa tukitenda tofauti. Bwana Yesu asaidie sana. Tumekuwa tukimkosea Mungu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Sema amina na utabarikiwa. Na neno lake anasema ni kweli. Linasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Amen. Kwa sababu tuna asili ya dhambi. Kwa hiyo mara zote inatupasa tusogee mbele zake kwa toba, kwa kutubu na kujitakasa kwa damu iliyomwagika msalabani. Kwa hiyo kwa sababu tunaishi kwenye dunia ambayo tayari ina uharibifu na mara kadhaa tumekuwa tukimkosea Mungu kwa aina ya maisha tunayoishi hapa duniani. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo lazima mara zote tusogee mbele zake kwa njia ya toba. Huwezi kuomba kwa habari ya mahitaji yako kama haujatengeneza na Yesu Kristo aliye hai. Kama hujatengeneza na Yesu ili Mungu aweze kujibu kiurahisi, lazima kuwe na mahusiano mazuri kati ya yeye pamoja na wewe. Sasa kutokana na uovu ambao maisha ya dhambi kama wanadamu tumekuwa nayo, ni lazima mara zote kabla ya kupeleka mahitaji yetu mbele za Mungu, lazima kwanza tusogee mbele zake kwa njia ya nini? Ya toba. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo usiwahi kujidanganya na kujipa moyo. Nisikilize, lazima uelewe kwenye toba kuna nguvu ya wewe kukutana na Yesu kwa wepesi. Kuna faida kubwa sana ya kuanza na maombi ya toba kabla ya kuendelea na maombi mengine. Maombi ya toba ni msingi mzuri kwa ajili ya wewe kukutana na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo siku zote katika utafutaji wako Mungu ni lazima uwe na msingi unaoeleweka vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo uwe na misingi mizuri ya kujikagua mahusiano yako na Yesu yakoje. Bwana Yesu asaidie sana. Kupitia toba mara nyingi Mungu anaweza akajibu maombi ambayo hata haujayasogeza mbele zake. Ukiwa na toba ambayo ni ya majuto ndani yako, Mungu anaweza akajibu hata maombi mengine ambayo hukuwahi kumsogezea. Kuna mtu ananielewa vizuri? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa.